Na mtazamaji wa ATV Africa, kama ndio kwanza unaungana na ukurasa wetu, basi habari ambayo tuko nayo hivi sasa ni tunaiangalia kauli ya Rais John Joseph Pombe Magufuli ambaye ameitoa leo mkoani Dodoma katika ibada na kuwataka Watanzania wasitishane na kuendelea kumwomba Mungu kwa sababu ugonjwa huu ni mdogo kama alivyouita yeye kwa imani yake kwamba ni kaugonjwa kadogo sana mbele ya Mwenyezi Mungu na kwamba vitapita, kwa sababu tumekuwa na magonjwa mengi ambayo yamewahi kupita na kutesa watu kama tauni, kama TB, ukimwi, malaria na magonjwa mengine ya hatari, kwamba yalipita na bado yatapita, na kwamba Tanzania mpaka sasa hivi ina wagonjwa 12 tu na hakuna vifo vyovyote. Hivyo ana imani kwamba Watanzania waendelee tu kuchapa kazi na wasiogope hata kwenda kwenye nyumba za ibada, kwa sababu Mungu yupo, ataendelea kuwalinda. Hata hivyo, kauli ya rais imepokelewa kwa namna tofauti na kuwagawa jamii katika mitandao mbalimbali ya kijamii, huku ikionekana kwamba haonyeshi kutishwa na hali halisi ambayo inaendelea duniani baada ya watu kupoteza maisha kwa kiwango kikubwa sana kiasi ambacho kuitisha dunia, huku mataifa mbalimbali yakipiga marufuku raia wake kutoka nje, huku pia wakifunga mipaka yao ya raia kuingia na kutoka nje ya nchi isiwepo. Rais akuona umuhimu wa namna ambavyo serikali inaweza ikaungana na mataifa mengine, hata kutoa pole kwa mataifa mengine, huku yeye akiona kwamba Tanzania ni nchi yenye bahati sana, kana kwamba ugonjwa hauwezi kuwatisha Watanzania. Mtazamaji wa ATV Africa, kama ndo kwanza unaungana na ukurasa wetu, basi unaweza ukasubscribe kwenye peji yetu ili uweze kutoa maoni yako na sisi tutayasoma maoni yako hapa hewani. Hali ndivyo ilivyo mtazamaji, dunia imesimama na dunia inazidi kuteseka, huku viongozi wakubwa wa dunia pia wakikumbwa na ugonjwa wa coronavirus kama alivyokumbwa kansela wa Ujerumani Angela Merkel ambaye pia anaugua ugonjwa wa coronavirus.
Mzaa. Huu ugonjwa si wa kufanizia mzaa. Wanaotoa elimu watoe elimu kwa kuzingatia maadili pia, kwa sababu wako wengine wanatoa elimu ya kusema watu wote wataugua Tanzania. Wasipougua utafanyaje wewe unayezungumza hivyo? Niwaombe ndugu zangu, tusimame imara. Kristu ambaye ni mkombozi alitufia msalabani kwa ajili ya dhambi zetu, ataendelea kutulinda na kutupitisha pia salama katika kagonjwa haka kadogo ka korona, kwa sababu kwa Mungu haka ni kadogo sana, na tutakashinda katika jina la Yesu. Baba, ninakushukuru sana kwa nafasi hii. Niwatakie Jumapili njema, tuendelee kuombeana. Mimi niko hapa kwa watani zangu Wagogo, mahali pazuri sana, ndio nakaa hapa, nitakuwa hapa katika maisha yangu yote.